Sina mwingine mimi, na Alex, ninavyojua nina Alex basi.
Alex kama Alex na ndio leo kufanyia hii kitu na unaamini?
Eh.
Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa. E bwana, niko pande za Buguruni Sheli. Wakali wa location wanaelewa hapa ni wapi. Umeona? E bwana, nimetembelea pande za Buguruni na mimi leo nina jambo langu katika mitaa hii hapa. Shansoma kuna mwamba alinicheki tangu juzi, ila ili jambo nitakiwa nilifanye juzi, lakini kwa siko sawa kichwani, kwa nilifeli na nikaongea na mshikaji tukaarrange kwamba tulimalize leo. E bwana, mwamba anaitwa Clever. Aliweza kunitafuta, "E bwana Zompa, inakuwaje? Mimi nakufuatilia sana mwanangu, naangalia kazi zako ambazo unafanya, na mimi nina kipengele changu ama nina zawadi yangu ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya kumkabidhi mpenzi wangu, lakini nikaona sio vizuri kwamba nikapeleka tu zawadi yangu hivi na hivi na hivi nikamkabidhi mpenzi wangu bila kumfanyia challenge. Ngoja nifanye kama wenzangu wanavyofanya, kwa sababu mshikaji amehofia pengine yeye anataka kuifanya hii kitu kwa mpenzi wake, lakini kumbe mpenzi wake alishakiomba hiki kitu tena kwa mtu mwingine. Kwa mwamba ameamua kufanya hiki kitu amkabidhi mpenzi wake kwa kumfanyia challenge Shansoma, ili ajue je, yuko peke yake. Umeona bwana? Mwamba anaitwa Clever na mpenzi wake anaitwa Grace ama anaitwa Dada G kwa kifupi. E bwana, G leo yuko kwenye kikaango changu. Leo niko na G kwamba atatoka salama au atoki salama, shuhudia na macho yako, uwe na mimi mpaka mwisho wa jambo hili. Na mimi insha Allah namuombea dada G ama dada Grace aweze kufanikiwa katika hii challenge ambayo tunaweza kumfanyia leo. Na zawadi yenyewe ambayo anatakiwa kukabidhiwa dada G. Dada G ni msusi jamani, msusi anafanya makeup nini, mambo ya urembo urembo, ndio mishe za dada G, na alikuwa anamsumbua Clever kwa muda mrefu, baby nifungulie saluni yangu, maana nafanya kazi kwenye saluni za watu na nini, sipati faida. Mwamba ameweka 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 ameweka, amemfungulia mpenzi wake saluni ya kike. Umeona, na saluni iko pande za Temeke kwa Azizi Ali, lakini wao wanaishi mazingira ya huku huku. Dada G anatokea kipande hiki hapa. Kwa mwamba amemfungulia dada G saluni, umeona, na ameniita mimi kwa ajili ya kwenda kumkabidhi. Mimi nimeshafika eneo la tukio na nimeshaiona Transformer kwa hapa, na nimeshawasiliana na dada G, namsubiria hapa aje, nitamchukua hapa, nitamfanyia surprise na sitomwambia ni zawadi gani, ila nitakachomwambia leo unatakiwa ukapendeze, maana nimeambiwa pale pale saluni kuna msusi na nimemuona na ana spidi ambaye atakuwa naye. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nitamchukua hapa dada G, nitaenda mpaka pale nitamwambia anapendeza, ili nikakufanyie nini, nikakukabidhi zawadi yako. So nitaenda naye mpaka pale. Baada ya hapo mimi nitamfanyia challenge yangu. So namuombea, namtakia kila la heri aweze kufanya nini, kutoboa. Swala yeye kutoka salama kwenye challenge yangu ni yeye tu na moyo wake, ni yeye na uaminifu wake, lakini mimi nitafanya kama nilivyoagizwa. Kwa baada ya dakika chache hapa dada G atafika, nitamchukua, tutaelekea pale Temeke bwana, kwa Azizi Ali kwa ajili ya kumkabidhi saluni yake akiweza kuchomoka kwenye challenge yangu. Kila la heri dada G. Nyuma ya kamera niko na Faimu Toto Toto Tozi, mzee wa mishoti. Oya kata mwanangu, anamsikilizie nani kafika wapi? Jamani, nimeongea na bidada na ameniambia amekaribia, ila kuna foleni kidogo ilikuwa inamchelewesha. Kwa baada ya dakika 5 ameniambia atakuwa hapa, na mpaka sasa hivi tuseme dakika 5 zishaisha. Kwa muda wote kuanzia sasa hivi Dada G atafika, tutakwenda kufanya jambo hili. Simu inaita, si ndio yeye? Yeye mwanangu. Halo? Eh, halo. Umefika?
Eh, nimefika.
Ah, basi pandisha juu ya daraja. Mimi nipo katikati ya daraja. Pandisha juu.
Haya.
Eh, pandisha juu ya daraja, katikati nipo hapo. Ah, poa. Jamani, amefika bidada, amefika, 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 amefika. Anakuja tukamalizane naye, anakuja tukamalizane naye. Jamani, mimi naogopa.
Dada Msusi leo yupo kwenye kikaango changu. Dada Msusi tunamsuka yeye leo, tunamsuka kwenye challenge. Dada Msusi tunamsuka, tunamsuka. Dada Msusi leo anasukwa yeye, anasukwa yeye. Au ndo huyu nini? Oya, ndo huyu nini? Salamu alaikum. Kaifa. Ngajua ndo huyu kama kaa. Au ndo hao ni bila shaka. Watakuwa ndo hao. Kaja na shoga yake. Kaja na shoga yake aje kumsaidia kulia. Bila shaka bwana. Mambo zenu jamani. Bila shaka ndo wageni wangu nyinyi. Mko poa? Chukua maiki.
Niambie.
Fresh habari.
Safi.
G ndo nani kati yenu? Eh?
Ni mimi.
Ah, huko unaonekana unafania na masuala ya urembo urembo.
Eh.
Ya, sema umesuka. Tusogee kwa hapa hivi tupige story. Mimi nikajua tu hao ndo sasa si nikae katikati. Huyu si shoga yako? Eh bwana eh. Shogile njoo kae kwa hapa. Eh, shogile kae kwa hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe shoga yake G.
Yes.
Kindaki ndaki.
Sana.
Au sio? Jamani, dada G amekuja na shoga yake hapa kama mnavyowaona. G nimemwambia bwana anakuja kuchukua zawadi yake. Kwa hiyo umekuja na shoga yako usaidie kubeba. Au sio?
Eh.
Sasa unajua ni zawadi gani? Mike ivalie si kwenye kicheni chako vile ili iwe karibu kidogo. Au hivyo.
Sijui.
Eh.
Sababu zawadi ni surprise unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Lakini unahisi labda inaweza ikawa ni kitu gani? Una idea yoyote kama kuna zawadi labda utakiwa upewe siku mbili hizi? Hauna idea hiyo?
Kusema ukweli,
Hauelewi chochote.
Labda gari.
Jamani, dada G anajua labda pengine gari, maana kazoea kuniona nikiwapa watu magari. Kwa hiyo unahisi kama gari unaendesha unatoboa? Bwana kweli shoga yako anatoboa, anaendesha gari?
Natoboa.
Anatoboa.
Kwani 100.
Unampa asilimia ngapi? Jamani, tupo naye huyu, mimi naomba mpaka mwisho awe upande wangu. Hizi challenge mwishoni hapa washaka mimi na huyu inakuja kuisha hapa sasa hivi tunacheka wote. Ila mwishoni saa nyingine mimi na huyu tutaondoka hapa tusalimiani ujue. Kwa hiyo naomba huyu wewe si rafiki yake umemsindikiza.
Kindaki ndaki.
Kikitokea chochote huo upande wangu. Uko tayari kwa upande wangu?
Ah, sasa kwa upande wako wakati
Usio ukawa upande wa huyu kwa sababu mwisho wa siku mimi najua hata wote mtanisaliti. Kwa hiyo ikitokea chochote kama akipatia ama akikosea, huo upande wangu.
Lazima awe upande wangu kwa sababu
Ila mimi bwana huyu leo simfanyii challenge, mimi naenda tu kumkabidhi zawadi yake. Kwa hiyo jamani, nimeelekezwa zawadi iko mitaa ya kati hapa. Kwa hiyo mimi na boti na boti tunaingia mitaa ya kati hapo, ninakuwapeni zawadi yenu. Umeona bwana, au kama kuna mtu ana boti ya boti hapo, kwa Azizi Ali boti.
Sawa.
Boti kwa Azizi. Jamani, mimi bila kupoteza muda naondoka naye, bidada ameshafika na kwenda kumuonyesha kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yake. Umejiandaa kupokea zawadi?
Kwa nini sijiandaa? Nimejiandaa vizuri.
Nasikia unafanya ma makeup nini? Eh, si ndio wewe, sijakosea mtu.
Yeah, ni mimi.
Au sio?
Sijakosea kabisa.
Eh bwana, noma.
Yeah.
Haya, Nimeambiwa G makeup artist ya kwa Azizi Ali.
Kwa Azizi Ali umesema?
Nimeambiwa pale ndo kuna zawadi yako imepakiwa pale, nikakukabidhi kama ni pikipiki, kama ni gari. Unaweza kuendesha, leseni unayo?
Ah, vitapatikana tu.
Kwa leseni ikishapatikana gari, leseni tunapata chapo, au sio?
Eh.
Tunaenda na short course.
Vitu vidogo sana hivyo kuvipata.
Sasa Bolt hapo. Ah, ngoja. Nikusaidie. Oya to Bolt jamani, zawadi ya watu isije ikachacha huko. Isije ikachacha, watu wametupia, watu wamekuja na mashoga zao. Watu wamekuja na mashoga zao. Watu wamekuja na mbebaji. Sasa wadogo. Oh, watu wamekuja na mashuhuda. Mimi nimeipenda sana hiyo. Kaona hapana shoga yangu. Kwani uhadisiwe? Kwani uhadisiwe? Jamani, tuna Bolt hapo tunaelekea kwa Azizi Ali kwenda kuchukua zawadi yetu. Mimi bwana utakuwa unanipa lift. Utakuwa unanipa lift kwenye hiyo gari. Eh? Sona nikuta road unanikanyagia.
Mnanirusha leo juu juu.
So jamani, dakika moja tushuke chini ya daraja nafikiri. Dakika moja kwa sababu. Tushuke chini. Kwa hiyo jamani, mimi lift tu jamani, yeye mtu na shoga yake. Lift tu mimi jamani. Ehe, na tukishachukua hiyo gari leo, mimi jamani naomba mnipeleke hadi nyumbani. Sasa mkabidhi zawadi nianze kuhangaika na mabolti na nini, inakuwa haipendezi bwana. Kwa umemsindikiza shoga yako.
Safi.
Amuogopi? Ila mbona kama mnajiamini sana eh?
Kujiamini muhimu.
Wewe vipi kwanza? Wewe una mpenzi?
Yeah, ndio.
Kashawahi kufanyia surprise? Kashawahi kufanyia surprise yoyote?
Kawai lakini
Sasa mwambie amtafute Zompa kufanyie surprise. Eh. Na sikia, usimwambie wewe, namwambia mimi siku yoyote ajiandae. Nifanye surprise akiona video hii. Halo? Yesuka. Bwana, tupo hapa nani, tupo kwenye daraja hapa, sisi wenyewe uko pande gani? Hapa kwenye hii njia inayoingia kwenye sheria kamili hapa. Eh, au hapa yani kama wewe unatokea upande gani? Unatokea huku kama unatokea Ubungo? Hii sheria kamili hapa.
Ananiletea hapa.
Tunaenda kwa Azizi Ali ila tupo hapa sheria kamili. Wewe uko wapi? Si hapa Buguruni?
Wakati umekosea kazi upate ulipoti tena, wewe umeripoti unaonekana huko kwa Azizi Ali.
Ah, basi udada kakosa mama yangu wewe. Oya. Sikia, cancel. Cancel board. Kama pale ulipolipa niandike ni location ambayo sisi tunapotokea. Tumeandika kwa Azizi Ali, kumbe tukawa tupo hapa. Eh. Kuna mimi si
Andika my location.
Cancel, cancel, cancel. Mbona mimi niko na Bolt siandikagi ninapotokea, nipo kwako pana jinasa tu moja kwa moja.
Ah, wewe umeweka automatically.
Sasa kwa nini msiweke hivyo?
Mweke basi.
Yaani mnatakiwa mweke hivyo. Sasa masuala ya kuandika nilipo, kuondoka tena.
Andika my location.
Ha? Ah, wewe tu. Shida hapa sheri Yaani hapa msiandikege.
Kwa hapa basi.
Kwa sababu hapa nakuwa pashajiandika.
Ah, unaweza kuweka my location.
Sasa shangaa dereva anasema hivyo kwa Azizi Ali jamani kweli. Yaani yeye amefika kwenye zawadi yetu kabla ya sisi kweli. Ah, dereva tuache kwanza. Dereva tuache kwanza. Yaani inawezekana ufike kwenye jambo letu. Au yeye ndo gari mwenyewe ni. Anafika kwenye zawadi yetu kabla ya sisi wenyewe. Jamani, mimi maiki hiyo nimekupa uivae ili nisikie sauti yako. Maiki mwenzangu kaivuka kaishikilia mkononi jamani. Na mimi nasikia.
Na kiwewe cha kunanili
Jamani. Anachapagawa na hiyo gari.
Cha kupokea gari.
Sikia faimu ikate kidogo tumsikizie boti. Maana dakika 5. Ya boti amefika jamani, boti amefika. Watu sogee. Wenzetu eneo la tukio. Amekupigia?
Eh.
Kakupigia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, ni huyu kweli?
Sasa mbona ipokeleki? Wewe kaka wewe.
Suka. Wapi hiyo?
Niko sheri hapa.
Tunatokea wapi sasa? Ndio huko mbele karibu na hayo magari ya hiyo gari nyekundu.
Eh, hiyo hiyo.
Sisi tuko nyuma yako hapa, tunatokea huko au tunatokea huko huko? Tuko hapa hivi. Jamani, Suka huyu hapa amefika. Kigari chako kinaweza ikawa kama hiki sina kutosha.
Ha?
Kigari chako kikiwa kama hiki sina kutosha.
Ah, mimi sitaki ya kike.
Eh?
Hautaki?
Ya kike.
Hautaki ya kike?
Ndio.
Suka dira nini ndio pika mbele. Unataka ya kiume? Suka inakuwaje? Fresh kama kaa. Mwacha kae kameramani huko. Wewe.
Ah?
Mwacha kae kameramani kwa nje huko.
Kameramani ndo nani?
Kameramani sana kushoot sasa kikaa huko wewe anakushutije.
Wewe nani wewe? Wewe nani wewe?
Jamani. Tuko na dada bibi. Tuko na dada Walda anakwambia katunyoa. Vipi sasa? Eh? Kulikoni?
Sitaki kuonekana.
Yeye hataki kuonekana, muda wote kaonekana hapo hataki kuonekana sasa hivi. Oa, kile kitambaa chako cha kuwafanyia watu matukio ambacho kila mtu akikivaa lazima akose. Unacho?
Akose nini?
Eh? Ah, mimi nakiogopa. Kwa sababu wote waliopita kwenye kidale kiko hawajatoboa.
Wanasahau.
Una daleki au una daleki yako? Naogopa. Lakini nitaenda kukupigia daleki mbele. Yaani Faimu analogaga dada ya watu nini?
Kwa hiyo mwanao mimi uone
Mpaka anakuwa na kama wasiwasi. Maana yote anayepita hapo lazima enda
Basi nawe inatosha. Ndio kama huko wagosha.
Haina kutosha hiyo. Haina kutosha mpaka kieleweke. Wagota. Wewe ni kabila gani?
Wagosha.
Msukuma. Jamani, ni pisi ya Kisukuma leo naenda kuchukua ndinga huko. Inaenda kula zawadi yake jamani. Sijui ni gari, sijui ni nini. Maana wote hatujui. Shogile vipi?
Safi.
Kwa upande wako una baya?
Sina.
Unasikilizia tu.
Bebaji.
Unamuombea lakini ndugu yako.
Namuombea sana.
Haya, ngoja tuone jamani, kwanza safari yetu imeanza. Tunaelekea kwa Azizi Ali hapo Eneo la tukio ambapo wali wetu sasa utakuwa ushatiwa viungo vyote, tunaenda kuupakua na kuula.
Azizi.
Kwamba je, tutarudi na dada G kama tunavyoenda au tutagawana njia?
Tutawapeleka nyumbani kila mtu.
Kwamba je, tutarudi na dada G kama tunavyoenda ama tutagawana njia? Maana sote njia yetu ni moja. Yote tunatakiwa turudi huku. Sasa je, tutarudi sote au atarudi na shoga yake peke yake au shoga yake atabaki upande wetu au naye atatutupa?
Kapanda daladala.
Maana tunakuwaga marafiki sana muda wa kwenda, ila muda wa kurudi tunakuwaga hatujuani kabisa. Hatari na nusu. Tuna chat na baby nini hapo? Aya. Ah, waini hatari na nusu jamani. Kwa kama una mpenzi wako usijipe 100%. Hata we mdada usijipe 100% kwamba eti mimi mpenzi wangu niko peke yangu. Mchallenge, usimpelekee zawadi kiboya. Unampelekea vipi zawadi yako kiboya? Nicheki, nipe zawadi tumpelekee, akutaje jina. Ya, ndio inakuwa kitu kikubwa.
Sio mtaarifu kwanza.
Eh, inaweza kuwa unagharamia afu wenzako anakula bure afu sio kweli, haitakiwi. Sasa sema hiyo inatakiwa kweli?
Hapana.
Yaani wewe mwingine akugharamikie. Eh? Afu mwingine umpe bure kweli?
Sio sawa.
Basi muwe na huruma dada zetu mjini. Muwe na huruma. Na akina na mablaza pia vile vile tuwe na huruma. Nasoma.
Sisi hatuna mambo mengi.
Hapana. Katika watu wengi ambao wanaendaga longi kwenye challenge zangu ni wanawake. Wanawake ndio wanaendaga longi sana sana sana. Yaani ndio wanaendaga longi mara nyingi. Wanatutesa sana. Pressure huna lakini.
Ah, sina pressure.
Oh, jamani hii pisi ya Kisukuma jamani.
Sababu naye mmoja tu.
Hii pisi ya Kisukuma jamani. Ni haina baya.
Sina pressure jamani.
Na pisi hii nasema inaye mmoja bwana. Dada yangu anajiamini, hana pressure hata kidogo kama mnavyomuona, anasema anaye mmoko. Anasema anaye mmoko. Sikia, usimchatishe hapo kumwambia eti baby umeniletea zawadi, mimi sitaki. Sawa.
Ah, na mtu mwingine kabisa.
Ah, sawa sawa. Asimchatishe akamwambia baby nimekuletea, baby umeniletea zawadi, baby umeniletea zawadi, baby umeniletea, akatuchezea mchezo wa kiuni.
Spaghetti black person nigga.
Kwa sijui jikate kwanza.
From all the time.
Jeez, kama niko paradise, laza nazopata easy ndo tamu simalizi, lakini ghafla yakanitoka machozi, moyo kapata simanzi na nalia sinyamazi. Nilikupa moyo mazima sitojutia, nilikupa dereva mlimani ukachangia, mapenzi raba thamani umekanyagia, mekula ng'ombe mzima mama umeshindwa mkia. Nilijitia ukiburi tu kusema bas nenda, leo nasema ukweli wallahi bado napenda, ulichonikatili tu kutenda sivyopenda, na una siku haziendi maana umechana kalenda. Uko pambe pambe, visa na mashosti mipombe pombe, naondoa stress ya cha dange dange, apendwa na maboss na mintange tange, ni mwana mkosi uko pambe pambe, visa na mashosti mipombe pombe, naondoa stress ya cha dange dange, apendwa na maboss na mintange tange. Nimeshang'atwa na nyoka, sumu haijatoka, bado nitakutafuta dawa. Mapenzi bado kujuta, mama na kukumbuka, na nitakutafuta sawa. Bado nafasi unayo, bado nafasi unayo, bado nafasi unayo, bado nafasi unayo.
Jamani, kwa maelezo ya location tumefika na mwali kama mnavyomuona akapendeza. Sasa ngoja tuelekeze kwamba yuko sehemu gani, maana kuna mtu anatupokea hapa.